Karibu kwa mara nyingine tena. Mimi ni Baruani Muhuza, mwenzangu ni Tunakualika, hii ni Azam News na tunaanza na muktasari.
Ivona Kamuntu.
Waziri wa mambo ya ndani, stopisha kuanzia leo kutoa uraia kwa wakimbizi wanaokuja huko.
Rais Magufuli ataka Warundi warudishwe kwao kwani amani imeimarika.
Lakini sisi tunakujua ni jambazi, jisalimishe. Usipojisalimisha tutakutafuta kwa nguvu ambayo unaijua.
Watuhumiwa wote wa ujambazi watakiwa kujisalimisha ili kuangaliwa mwenendo wao.
Pendekezo gani? Nani ameleta pendekezo? Au wanaleta nani maneno ya kutupotosha?
Suala la umri halimshughulishi Rais wa Uganda Yoweri Museveni.
Tume ya uchaguzi Kenya yaibuka kidedea kesi ya kuchapishwa kwa karatasi za kupigia kura.
Barabara na karibu sasa tuanze taarifa yetu ya habari kwa taarifa ya Rais Dr. John Magufuli ambaye amemwagiza waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba kusitisha utoaji wa vibali vya kuishi hapa nchini kwa wakimbizi kutoka nchini Burundi na badala yake wanapaswa kurejea kwao kutokana na kupatikana kwa utulivu. Maagizo ya Rais Magufuli yamekubaliwa na Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza ambaye amesema wakati umewadia kwa Warundi wanaoishi nchini kurejea kwao na ameshukuru upendo ulioonyeshwa na Watanzania. Rais Nkurunziza ambaye ametoka kwa mara ya kwanza nchini mwake baada ya kukaa kwa miaka 2 tangu kutokea kwa tishio la kumpindua, aliungana na Rais Dr. Magufuli mkoani Kagera. Ben Mang'onda anakuja na maelezo zaidi.
Rais wa Burundi Nkurunziza aliwasili Ngara na kupokewa na mwenyeji wake Rais Dr. Magufuli ikiwa ni ziara yake ya kikazi nchini. Akiwa hapa akapewa heshima ya kupigiwa wimbo wa taifa ulioenda pamoja na mizinga 21 na kisha baada ya hapo akakutana kwa mazungumzo na ujumbe wa Tanzania. Kisha ukawadia muda wa kuzungumza na wananchi, ambapo miongoni mwa yaliyozungumzwa ni suala la kuhakikisha Warundi wanarejea nyumbani kwao.
Nataka tuelezane ukweli kwa sababu tuna wajibu wa kulinda amani katika nchi zetu, na Mheshimiwa Rais ameshazungumza hapa. Lakini nchini Tanzania tumekuwa na uzalendo mzuri kwamba wakimbizi wanapokuja saa nyingine tunawapa uraia. Tanzania tumekuwa na makabila 121. Sasa tuna makabila 123. Kabila mojawapo lingine ni la Wahutu na kabila lingine ni la Watusi, la wale ambao tuliwapa uraia ambao wamekadiriwa kufika 200,000. Sasa kama wapo watu wanakimbia kule kwa sababu wanataka waje wapewe uraia, Waziri wa mambo ya ndani, stopisha kuanzia leo kutoa uraia kwa wakimbizi wanaokuja huko, ili hii isitumike kama ajenda ya kuwafanya watu wakimbie kutoka kwenye nchi zao kuja huko.
Maagizo haya yakapokelewa na Waziri wa Mambo ya Ndani Mwigulu Nchemba ambaye amesema yatatekelezwa kwa namna ambavyo yameagizwa na Rais.
Kwa sababu kwa baadhi yetu ujio wa wakimbizi kwao ni biashara. Kwa hiyo raia wakirudi nchini kwao biashara inakuwa imechacha, na mara nyingi watu hawaongelei biashara inayochacha, wanaongelea biashara inayochanua. Lakini hali ilisharejea, na hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais wa Burundi, tuna orodha ya wakimbizi takriban 5,000 ambao kwa sasa mpaka hivi leo tunavyoongea wamejiandikisha kwa hiari yao kuomba warudi Burundi.
Na tunafanya logistic za utaratibu wa kuweza kutekeleza hilo ombi lao la kurudi nchini kwao Burundi.
Ukawadia wasaa wa Rais Nkurunziza kuhutubia, ambaye hii ni mara yake ya kwanza anatoka kwenye nchi yake baada ya miaka 2, na kushukuru juu ya ukarimu wa Watanzania.
Tangu miaka mingi mlipokea Warundi walikimbilia hapa nchini kwenu Tanzania, lakini leo tunataka kujulisha wenzetu wa Tanzania na Warundi wenzetu walikimbilia hapa Tanzania, Burundi leo ni nchi iko na amani. Tunaalika Warundi wetu, wakaka zetu, wadada zetu walikimbilia hapa Tanzania, Burundi ni nchi yao, warudie nyumbani kwao, tujenge nchi yetu kwa amani ya kudumu.
Rais Dr. Magufuli siku ya Ijumaa anatarajia kuanza ziara mkoani Kigoma baada ya kuhitimisha ziara yake mkoani Kagera, ambapo mgeni wake Pierre Nkurunziza amerejea Burundi.
Nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC zimesema zitahakikisha wanasaidia taifa la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ili iweze kupata amani na usalama wa kudumu kwa kushughulikia vikundi vya waasi vinavyolemaza utulivu. Mataifa wanachama wa SADC yametoa kauli hiyo kwenye mkutano wao wa 19 wa mawaziri wa mambo ya nje unaofanyika hapa Dar es Salaam, ambapo Tanzania ndio mwenyekiti wa kamati ya siasa, ulinzi na usalama Troika, na inatarajia kukabidhi kwa Afrika Kusini. Upendo Michael amehudhuria mkutano huo na hii hapa ni taarifa yake.
Hapa ni katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo leo mawaziri wa nchi mbalimbali za jumuiya ya SADC wamekutana hapa ili kujadili mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na usalama. Na Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo ni wanachama wa SADC, na leo hii wanakabidhi ripoti ya kazi ambazo wamefanya muda wote wa kipindi cha mwaka mmoja, ambapo wanajiandaa kwenda kukabidhi wenyekiti kwa nchi ya Afrika Kusini. Waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Balozi Dr. Augustine Mahiga ndiye mwenyeji wa mkutano huu. Amesema DRC inakabiliwa na shida nyingi ikiwemo ukosefu wa amani, kitu ambacho kinasababisha kushindwa kukamilika kwa mchakato wa uchaguzi mkuu. Uchaguzi nchini DRC Congo ulitakiwa kufanyika mwaka huu ili kumpata rais mpya baada ya Joseph Kabila kumaliza muda wake, lakini hadi sasa hawajamaliza mchakato wa kuandikisha wapiga kura na hivyo SADC imeingilia kati kusaka amani ya kudumu.
Ilikuwa uchaguzi ufanyike mwishoni mwa mwaka huu, lakini inaonekana hawawezi. Bado kuna changamoto ya kuandikisha wachaguzi wanaokisiwa kuwa milioni 40. Lakini ndani ya Kongo pia kuna matatizo ya vikosi, vikundi kama Maimai ambavyo vinazunguka. Sasa hilo tunajaribu kusaidia serikali idhibiti. Sisi Tanzania tumetoa mchango kwa Umoja wa Mataifa kwa kupeleka vikosi vya majeshi ya commandos wanaofikia 3,000 kutoka Afrika Kusini, Tanzania na Malawi.
Katibu mtendaji wa SADC Stergomena Tax amesema jumuiya itahakikisha inasimamia kwa makini swala la amani kwenye nchi za DRC Congo pamoja na mataifa ya wanachama yatakayofanya uchaguzi.
Since our last meeting in August,
SADC inaendelea kusaidia nchi wanachama wake kwa kuangalia hali ya usalama hususan katika nchi zenye uchaguzi mkuu, huku kukiwa na mpango kabambe wa kusaidia nchi ya kidemokrasia ya Kongo.
Ways to ensure continued support to the DRC.
Mkutano huu ni wa 19 wa mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi wanachama wa SADC na ni wa siku mbili, ambapo mwenyekiti wa Troika Rais Dr. John Magufuli naye anatarajiwa kutoa ripoti yake Agosti 16 na kukabidhi wenyekiti kwa Afrika Kusini Agosti 18 huko Pretoria. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetoa siku 7 kwa watuhumiwa wote wa ujambazi kujisalimisha kwa mkuu wa upelelezi ili kuangaliwa mwenendo wao wa maisha yao kwa sasa. Kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lucas Mkondya amesema zoezi hilo litawahusu wale wote waliowahi kutumikia vifungo na kumaliza pamoja na waliowahi kushinda kwenye rufaa. Sheila Mkumba ana maelezo zaidi.
Zoezi ambalo halitakuwa la hiari, kwani Kamanda Mkondya ameweka wazi kwamba wenyeviti wa serikali za mitaa kutoa taarifa za watu walio katika mitaa yao wenye rekodi za ujambazi.
Tunataka kupanga Utaratibu mzuri kuona kama je, baada ya vifungo vyao wamebadilika? Je, baada ya vifungo vyao wanafanya shughuli gani? Kwa sababu ni majambazi sugu, walifanya matukio. Kwa hiyo nawataka wajisalimishe mara moja, na wasipojisalimisha wanajua jinsi tunavyowatafuta, kwa sababu jambazi hatumtafuti kwa kucheka, tunamtafuta kwa silaha. Orodha tunayo, tumeipata kutoka magerezani, walioachiwa tunayo, lakini pia ambao wamekata rufaa wakatoka mahakamani, orodha tunayo. Sisi tunakujua ni jambazi, tulikupeleka kwa kosa moja, lakini ulifanya makosa mengine. Sisi tunakujua ni jambazi, labda umetushinda kwa technicality tu za kisheria, lakini sisi tunakujua ni jambazi, jisalimishe.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi linawashikilia watuhumiwa 44 wanaohusishwa na wizi wa vipuri vya magari.
Kuanzia sasa hivi mwananchi yoyote tutakayemkuta ana vifaa vya magari bila kuwa na risiti tutamkamata kama ni mwizi, na dai tutamuunganisha kwamba ni mwizi. Lakini pia niwatake mafundi, wamiliki wa magereji, usikubali kufunga kifaa cha magari kwa mwananchi yoyote atakayekuletea gari bila kuona kwamba ana risiti halali alionunua kwenye duka. Tumeweka askari wetu sehemu zote kwenye magereji kufuatilia hizi. Tukikuta unafunga kifaa ambacho mwananchi huyo hajakuonyesha risiti, mmiliki wa gereji tutakukamata, fundi anayehusika tutakukamata, na huyo mwananchi aliyepeka pale kifaa tutawakamata.
Jeshi la polisi limetoa taarifa kuhusiana na makusanyo yaliyotokana na makosa ya barabarani kwa kipindi cha siku 3 ambapo jumla ya shilingi milioni 178 zimekusanywa. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Mbunge wa Singida Mashariki, rais wa chama cha wanasheria cha TLS Tundu Lissu anashikiliwa na polisi baada ya kukamatwa uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Kukamatwa kwa kiongozi huyo mwandamizi wa chama cha Chadema kumethibitishwa na afisa habari wa chama hicho Tumaini Makene. Makene amesema Lissu alikuwa anasafiri kuelekea Kigali, Rwanda kuhudhuria kikao cha baraza la chama cha mawakili wa Afrika Mashariki. Amesema sababu za kukamatwa wala kituo alichopelekwa bado hazijafahamika. Wakati huo huo, mwenyekiti wa taasisi ya Imam Bukhari Sheikh Khalifa Hamis anashikiliwa na polisi kwa mahojiano kutokana na mkutano wake na waandishi wa habari wiki hii, ambapo polisi wanataka kujua kwa nini aliunga mkono kauli ya Lowassa na pia kwa nini aliwataka Waislamu wote nchini kuungana kutetea haki za Waislamu waliopo magerezani.
Waziri Mkuu mstaafu na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa ametakiwa kuripoti tena katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI baada ya majuma matatu. Lowassa ameambiwa arejee tena baada ya majuma hayo matatu na kuripoti leo na kumradhi, katika jeshi la polisi kumwomba kupewa muda zaidi wa kufanya uchunguzi kwani upelelezi wao haujakamilika. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Majira ya saa 3 za asubuhi ndipo Lowassa aliwasili kwenye ofisi za DCI kwa ajili ya kuitikia wito wa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, na baada ya muda mchache akaruhusiwa. Punde baada ya kuondoka, juhudi za kumsaka mwongeaji ambaye ni mwanasheria Peter Kibatala zikaanza, na baada ya muda ikabainika amerejea mahakamani kuendelea na majukumu yake. Juhudi za kuongea naye kwa njia ya simu zikafanyika, ambapo Kibatala ameamua kueleza kile kilichosemwa kwa mteja wake na jeshi la polisi.
Leo tumerudi kama tulivyoamriwa, tumeripoti ofisi ya DCI na wametuambia kwamba bado wanaendelea na shughuli zao za uchunguzi. Kwa hiyo nafikiri tumekubaliana tupeane muda wa wiki mbili, wiki tatu hivi, tuseme wiki tatu, ili wao sasa wakamilishe hizo taratibu zao kama zipo, alafu baada ya hapo tutaarifiana, tutakwenda kuripoti kwa sababu tuna mawasiliano yao na wao na mawasiliano yetu, kwa hiyo hakutakuwa na tatizo lolote.
Kwa mara ya nne, aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais lakini pia mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa ameitikia wito wa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI katika ofisi za makao makuu ya Jeshi la Polisi Tanzania. Lakini leo kwa mara nyingine ya tatu ambapo anarudishwa akisema kwamba upelelezi hujakamilika, amerudishwa tena na kuambiwa tarehe ya kuja tena atataarifiwa. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.
Kwa mara ya kwanza Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amezungumzia swala tata nchini humo kuhusu kuondoa kipengele cha umri wa viongozi, hasa umri wa rais, kitu kitakachompa fursa ya kuwania urais kwa mara nyingine. Katiba ya Uganda inakataa rais kuongoza taifa hilo akiwa na umri wa zaidi ya miaka 72. Kasim Kaira anaeleza zaidi.
Ulikuwa mkutano ulionuiwa kuanzisha kampeni ya kuendeleza utalii nchini Uganda, lakini ilikuwa vigumu wakati nimepata fursa na rais kutoanza na swali nyeti. Tayari ametawala Uganda kwa zaidi ya miaka 30. Je, yuko nyuma ya mpango wa kuondoa kipengele cha umri wa rais ili aweze kuwania tena nafasi hiyo ifikapo mwaka 2021?
Sisi hatutaki mambo ya uvumi na uchokozi wa maneno. Tunazungumzia mapendekezo. Nilikuwa nawauliza pendekezo gani? Nani ameleta pendekezo? Au wanaleta nani maneno ya kutupotosha kutoka kwenye miradi yetu tuende kwenye mambo ya pembeni. Na hatukubali sisi we maintain our forward movement. We are not diverted with diversions.
Uganda inajulikana kama lulu ya Afrika. Hakuna uchache wa utajiri wa wanyama na mimea. Hali ya hewa ni nzuri na ni karibu na masoko ya utalii yaliyoendelea sana ya Kenya na Tanzania, ilhali sekta ya utalii Uganda bado iko nyuma sana. Shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo UNDP linaona shida iliko.
What we miss in Uganda is telling the story.
Tunachokosa Uganda ni kuhadithiwa neema iliyoko. Ni muhimu kufanya kampeni kubwa ili kujulikanisha yaliyopo, na hii itasaidiwa na mpango mkuu wa kuendeleza utalii uliopo sasa. Tayari unaanza kuona tofauti. Pia muhimu kutumia balozi za Uganda.
Lakini nilikuwa na swali lingine kwa Rais Museveni kuhusu morali mpya ya kuendeleza utalii.
Napoangalia bajeti 2017 2018, fedha ambazo zilitolewa kwa utalii ni ndogo sana kuonyesha pendekezo lako katika kuendeleza hiyo sekta. Utaelezaje kwamba unapendelea kuendeleza sekta ilhali uwekezaji katika sekta hiyo ni mdogo sana?
Miradi mingine inaambatana na utalii. Ukijenga barabara zinafaidisha utalii. Ukiimarisha usalama na ulinzi, utalii utafaidika. Na chakula, agriculture, yote na umeme, ukifanya mitambo ya umeme, ukijenga mitambo ya umeme, yote inaambatana na utalii.
Kasim Kaira, Azam News, Ikulu, Uganda.
Rais Yoweri Kaguta Museveni huyo akiungurumisha Kiswahili chake ambacho alikivuna hapa Tanzania wakati akisoma na kuishi hapa. Kwa wakati huu nikujulishe tu kwamba tutarejea mimi na mwenzangu Ivona Kamuntu, lakini tutakusukumia kidogo sehemu ya muktasari wa habari zetu. Tume ya uchaguzi Kenya yaibuka kidedea sakata la uchapaji wa karatasi za kupigia kura. Na utata waibuka kuhusu kufungwa kwa shule sekondari ya wasichana Alliance.
Naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu ni Baruani Muhuza na hii ni Azam News. Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU imewataka wanafunzi wanaotaka kudahiliwa na vyuo mbalimbali kuhakikisha kozi wanazoziomba kwenye vyuo husika vinatambulika na tume hiyo pamoja na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE. Kaimu Katibu Mtendaji wa TCU Profesa Eliuther Mwageni ndiye ametoa angalizo hilo kipindi akitangaza kuanza kwa udahili kwenye vyuo mbalimbali ambao utaanza Julai 22 kwenye vyuo husika, na si tume hiyo Kama ilivyokuwa hapo awali. Profesa Mwageni amesema TCU ina orodha ya kozi zote ambazo zinatolewa kwenye vyuo husika hapa nchini, na hivyo wanafunzi wanapaswa kufahamu hilo kabla ya kuomba.
Programs ambazo zimetambuliwa, orodha yake inapatikana kwenye mtandao wa tume. Zimegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni la wale ambao wamemaliza kidato cha sita na kundi la pili ni wale ambao wamemaliza mafunzo ya diploma. Sasa hivi ukienda kwenye mtandao wa tume, hizo program zimeorodheshwa. Tunawashauri sana waombaji wazingatie wakati wanaomba, waangalie hii program ambayo waliona huko chuoni, kama wameiona, wathibitishe kama programu hiyo imeidhinishwa au inatambuliwa na haya mabaraza mawili, hizi taasisi mbili ambazo nimezitaja, TCU pamoja na NACTE. Sasa kama wataona program haipo katika orodha hiyo, basi hiyo program si hatuitambui. Kwa hivyo wasiiombe. Hilo naomba tulisisitize sana.
TCU imesema wastani wa wanafunzi 70,552 wamefaulu kwa daraja la kwanza hadi la nne, huku wanafunzi 34,286 ndio wenye daraja la kwanza na la pili ambao wakiomba watapata nafasi bila shida.
Jopo la majaji watano wa mahakama ya rufaa nchini Kenya wametupilia mbali uamuzi wa mahakama kuu iliyokataa kampuni ya Al Ghurair ya Dubai kupewa kandarasi ya kuchapisha karatasi za kupigia kura kwa madai kwamba wananchi hawakushirikishwa. Hili linaonekana kama pigo kwa umoja wa vyama vya upinzani vilivyo chini ya mwamvuli wa NASA, huku ukiwa ni ushindi kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini Kenya, IEBC. Collins Okoth anakuja na maelezo zaidi.
Majaji hao Erastus Githinji, Roslyn Nambuye, Visram Al-Nasri, Jamila Mohamed na Otieno Odek wakitoa uamuzi huo walisema kuwa mahakama kuu ilikosea kutoa uamuzi huu na kusema kuwa hakukuwa na ushahidi wa kuonyesha tume huru ya uchaguzi na mipaka ilikuwa na mpango wa kupeana zabuni hiyo kwa kampuni ya Al Ghurair, wakisema uamuzi huo ulifikiwa kutokana na muda mfupi wa kuandaa uchaguzi. Uamuzi huu ukionekana kuwa kama pigo kubwa kwa upinzani NASA iliyokuwa imewasilisha kesi katika mahakama kuu ikitaka zoezi hilo kusitishwa na kushinda kesi hiyo ambayo sasa imebatilishwa.
There is no constitutional or statutory mandatory requirement that there must be public participation before a decision to adapt or use direct procurement is made.
Hakuna hitaji la lazima kikatiba au kisheria kwamba umma ushiriki kabla ya kuamua juu ya ununuzi wa moja kwa moja.
The appeal has merit and is hereby allowed.
Rufani hii inayo hoja na hapa inaruhusiwa.
B, the judgment of the High Court dated 7th of July 2017 be and is hereby set aside to the extent
Hukumu ya Mahakama Kuu iliyotolewa Julai 7, 2017 inawekwa kando kwa kiwango kwamba mosi, mahakama ilikosea kwa kutamka kuwa ushiriki wa umma ni hitaji la lazima katika ununuzi wa moja kwa moja.
1, that the court erred in finding that public participation is a mandatory requirement in direct procurement.
Ununuzi wa moja kwa moja hauwezi kukiuka katiba.
Direct procurement cannot be unconstitutional.
IEBC iliyopinga uamuzi wa mahakama kuu katika mahakama ya rufaa ilikosoa NASA kwa kutaka kusitisha shughuli nzima ya uchapishaji wa karatasi hizo. Kwa sasa kampuni ya Al Ghurair imepewa kibali cha kuendelea kuchapisha karatasi hizo. Nikiripotia Azam TV kutoka Nairobi ni Okoth Collins.
Uongozi wa shule ya sekondari ya wasichana Alliance ya jijini Mwanza umesema umepokea barua kutoka Baraza la Taifa la Mitihani NECTA ikieleza kufutwa kwa matokeo ya kidato cha sita ya mwanafunzi Anna Amos na si kufungwa kwa shule hiyo. Utata uligubika hatma ya wanafunzi waliokuwa wanasoma katika shule hiyo, huku taarifa zikisema wastani wa asilimia 80 ya wanafunzi walishaanza kuondoka kwa kutafuta shule nyingine. Innocent Alois anakuja na maelezo zaidi.
Siku chache zilizopita, Baraza la Mitihani nchini NECTA lilitangaza kufungwa kwa kituo cha mtihani cha shule ya sekondari ya wasichana Alliance kwa madai ya kukiuka kanuni na sheria katika mitihani ya kidato cha sita. Tangu kutolewa kwa taarifa hiyo, uongozi wa shule ya Alliance umekuwa kimya, huku wazazi wakiwaondoa watoto wao shuleni hapo.
Kuna uwezekano pengine form 6 kwa mwaka sio na wanafunzi. Sababu hii kitu kidogo kwa kweli imeathiri shule kwa sehemu kubwa sana. Sasa kufikia leo ninavyozungumza na nyie, form 6 waliobaki Wanafunzi watatu.
Hali hiyo imemtoa mafichoni mkurugenzi wa shule hiyo James Bwire akiwa na barua mkononi aliyoandikiwa na baraza la mtihani nchini NECTA, huku ikiwa na taarifa tofauti na ile iliyotangazwa na mkurugenzi wa baraza hilo Jumamosi iliyopita.
Kwa mujibu wa barua hii ambayo tumepata kutoka NECTA ya tarehe 17 mwezi huu wa 7 2017, inanukuu kwa mwanafunzi ndiye amefutiwa mtihani na wala sio shule kama ilivyosemekana awali kwamba na shule imefutiwa kituo. Kwa hiyo mwanafunzi ndiye amefutiwa mtihani na sio shule. Hii naomba likae sawa sawa, kwa sababu hili pia linachanganya sana wazazi.
Lakini pia hakuacha kuzungumzia suala la kushuka kwa ufaulu wa shule hiyo kutoka nafasi ya 3 kitaifa mwaka jana hadi nafasi ya 498 mwaka huu.
Maandalizi yetu yalikuwa mazuri sana kama tulivyokuwa tunajipanga pale miaka ya nyuma. Kwa tulikuwa tumejipanga, maana wanafunzi wa mwaka huu ambao sasa walikuwa form 6 tulikuwa tumeshawaandaa vizuri zaidi.
Wakati uongozi huo ukijipanga kukutana na wazazi wa wanafunzi Jumapili ijayo, imeelezwa kuwa kati ya wanafunzi 60 waliofanya mtihani wa kidato cha 6 mwaka huu, 58 wamefaulu vizuri na mmoja amefutiwa matokeo yake baada ya kukutwa na majibu kwenye chumba cha mtihani.
Wakati mitihani ikiendelea kufanyika, mtahiniwa S 4836 mkato 0502 wa shule ya sekondari Alliance Girls alikamatwa akiwa na karatasi zenye notes aliyokuwa anaitumia kufanya udanganyifu katika mtihani wa Biology 1. Karatasi hiyo, maelezo ya mashahidi walioshuhudia pamoja na maelezo yake mwenyewe ya kukiri kosa hilo, vielelezo hivyo vyote viliambatanishwa kwa mujibu wa kanuni za mitihani kwenye karatasi ya kujibia mtoto huyo na kufungwa kwenye skripti pamoja na skripti zingine za watahiniwa ndani ya bahasha maalum ya kurudishia majibu ya mtihani. Katika hali ya kushangaza, bahasha hiyo ambayo ilifungiwa vielelezo hivyo vya mtahiniwa na skripti ama majibu ya watahiniwa wote wa shule ile, ilipofika wakati wa usahishaji, ilipofunguliwa kwenye kituo cha usahishaji, vielelezo vyote vya mtahiniwa vya kufanya udanganyifu havikuonekana, havikukutwa, na kubaini kuwa wasimamizi Justin Mtenda Mema, huyu alikuwa ni msimamizi mkuu, sio kama ni Mtenda Mema kweli, na ndugu Jackson Kitunda Erasto alikuwa msimamizi wa mkondo husika, na askari H 500 H 5742 DC Elias aliyekuwa analinda kituo hicho, kwa makusudi walifungua bahasha hiyo, wakang'oa vielelezo vyote, wakafunga kwenye bahasha nyingine na kuweka ushahidi usio wenyewe wa mtu kusaini mwanafunzi juu ya bahasha mpya.
Innocent Alois, Azam News.
Tanzania imeteuliwa kuwa miongoni mwa nchi nne barani Afrika zitakazonufaika na ujio wa viwanda kutoka China, ikiwa ni sehemu ya taifa hilo kubwa duniani kuhamisha viwanda vyake nje ya nchi hiyo. Balozi wa Tanzania nchini Mbelwa Kairuki, kumradhi, Balozi wa Tanzania nchini China Mbelwa Kairuki amesema hatua hiyo ni moja kati ya matokeo ya utekelezaji wa vitendo kwa ahadi za Rais Dr. John Magufuli na kuifanya nchi kuwa ya uchumi wa kati.
Huu mpango wa International Production Capacity Corporation unatekelezwa kwa kuhamishia viwanda kwenye nchi za Afrika. Na katika awamu ya kwanza China imezichagua nchi nne. Ya kwanza ni Tanzania, ya pili ni Ethiopia, ya tatu ni Kenya, ya nne ni Congo Brazzaville. Hizi ndio nchi za mfano ambazo zitapokea viwanda kutoka China. Na tumeshaanza kuviona vikija. Katika vile viwanda 83 ambavyo vinaongelewa vya mkoa wa Pwani, nusu vinaweza vikawa vinatokea China chini ya mpango huo. Lakini kuna viwanda vingi zaidi ambavyo viko mbioni kuja kutoka China kupitia mpango huo. Na kwa kipindi nilichokuwepo pale China nimeona ongezeko la mwamko wa watu kutaka kuja Tanzania kutokana na sifa nzuri ya taifa letu, hasa ni mageuzi makubwa yanayoendelea hapa nchini yanayofanywa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Pia Balozi Mbelwa ametoa wito kwa Watanzania kutumia fursa za makubaliano ya biashara katika zao la muhogo ambayo Tanzania na China wamesaini hivi karibuni.
Hivi sasa ni nchi nne ambazo zinauza muhogo China. Ni Thailand ndio wa kwanza, Brazil ni wa pili, Indonesia wa tatu, Nigeria ni wa nne. Sasa Nigeria peke yake ambayo ndio nchi ya Afrika, lengo lao ni kuuza tani milioni 150 kwa mwaka na kuzalisha dola za Kimarekani bilioni 5. Sasa ndugu zangu, hilo ni soko kubwa. Sisi tukijipanga Watanzania tuna advantage kuliko Nigeria.
Ni balozi wa Tanzania nchini China Mbelwa Kairuki. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa miezi miwili kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Songwe Elias Nawera kuhakikisha anabadili mwenendo wa utendaji wake na ashirikiane na mkuu wa wilaya Samuel Jeremia. Majaliwa amesema serikali ya awamu ya tano inawataka watumishi wote kufanya kazi kwa kushirikiana na kuheshimiana, na atakayeshindwa kufanya hivyo hatovumiliwa kwa namna yoyote ile. Agizo la waziri mkuu amelitoa akiwa wilayani Songwe ambapo alizungumza na watumishi wa wilaya hiyo akiwa katika ziara yake ya kikazi mkoani Songwe, na amewataka watumishi wa serikali kutambua jukumu lao ni kuwahudumia wananchi.
Twende huko nchini India ambako watu 28 wamekufa na wengine 10 kujeruhiwa vibaya baada ya basi moja linalofanya safari zake kati ya miji miwili mikubwa kutumbukia korongoni katika jimbo la kaskazini mwa nchi hiyo. Afisa wa eneo hilo Nigan Jindal amesema waliojeruhiwa wamelazwa huko Rampur Bushahar, mji uliopo katika jimbo la Himachal Pradesh. Polisi wamesema ajali hiyo imetokea katika barabara kuu ya kitaifa. Hata hivyo, chanzo cha ajali hiyo hakijajulikana mara moja. Takwimu za polisi zinaonyesha kuwa India inaongoza duniani kwa vifo vya ajali za barabarani, kwani watu zaidi ya 110,000 hufa kwa ajali kila mwaka. Kuchoka kwa madereva, kutojali barabara za viwango duni pamoja na ukarabati hafifu wa magari ni sababu zinazoelezwa kusababisha ajali za mara kwa mara nchini humo.